Mtoto jambo?
Maraba. Eti nilikuwa nauliza.
Wenyewe wapo ndani.
Kwenye mnataka nini?
Tuna shida na mwenye nyumba hapa.
Nielezeeni shida yenu kwanza.
Yaani tukuelezee wewe. Afa katoto anaonekana akana adabu aka.
Wewe anaweza kama mtoto wa bosi wewe. Sorry, tulikuwa tunauliza tu. Kwa hiyo usimfikirie ndugu yangu vibaya.
Wenyewe humu ndani wapo. Sisi tumekuja kufanya interview kuhusiana na masuala ya kazi. Kwa hiyo tulivyoona hapa wewe uko nje tukaamua tukuulize, labda utakuwa unafahamu kuhusiana chochote humu ndani.
Mwambie taratibu, usimpanikishe hivyo, ndio wanakuwaga watoto wa bosi hawa, mbona uelewi?
Haya basi, haya tuambie. Wenyewe humu ndani wapo?
Okay. Kabla mjaingia humo ndani, interview inaanza kwangu. Sawa?
Unamsikia mtoto huyu interview inaanzaje nje ya geti? Alafu huyu mtoto mimi anachanganya.
Nisikilize, unajua hii inajirudia. Ushaikuonaga yale mapicha ya polini yale? Mnaanza kutana mtoto mdogo kwamba nilambe matongotongo, nilambe matongotongo. Usipomlamba mmefeli. Sasa ndo hivi unakuta huyu ndo mchongo mzima hapa. Kwa hiyo
Kwa hiyo nataka kusema tukubaliane naye. Calm down. Haya tuambie.
Sasa ambapo ulikuwa ni kichulachula nione kama mpo fiti.
Chula chula. Mtoto ana akili nawe kweli na akili.
Sikiliza, tutagombana. Tumekuja hapa kutafuta kazi, turuke kichula chula. Hawa ndo wanakuwaga mchongo, mbona unielewi? Wewe kama vipi tuanze kuruka masuala ya kumbishia, unaweza kukuta ndo mchongo wenyewe hawa. Ruke tu una
Hadi wapi?
si anataka kuona mfano, ukitaka kwenda huko utachoka sasa. Turudi pale, kama kuna jingine atatuambia.
Hata chura yenyewe wanatembea kwa idadi ya mafungu. Si tuko wawili tu tutaenda hadi Kibaigwa.
Twende, nchi yetu haina vita. Sasa ukitaka kwenda hadi kule kama uko huko Mogadishu, shauri yako, mimi narudi.
Tena.
Tena? Wewe unamsikia mimi sinakwambia tabia yake, usinaiona? Rudi tena baba.
Rudi tena.
Kazi zenyewe za mchongo hizi mimi hata sizitaki.
Hivyo. Haya bosi, tuambie. Tunakusikiliza wewe tu. Dunia yote yako, ukitaka kutuambia hata turuke mabeki tutaruka. Maana hamna shughuli. Sisi ndio tumekuja kufuata hiyo kazi hapa.
Mmeliona lile panga pale? Mkafyeke pale. Sitaki kuona hata jani.
Kwa hiyo tukafyeke kule. Ah, nishachoka ndio hivyo, kazi yenyewe ina matatizo tu.
Mimi mwenyewe nimechoka sasa, twende tukafyeke. Unajua hapa hamna muda wa kumbishia. Ukitaka kumbishia kibarua kitaota nyasi.
Ah, twende tutafanyaje? Tutafanya ndio tushayakuta tena maisha yenyewe, tukiambiwa tusome tumekataa. Madaftari si uliona mazito. Panga lenyewe liko moja, sasa sisi tunafanyaje? Ah, mtoto huyu. Ni mabosi wanazaa watoto wenye vichwa vibovu kama hawa, sio vya kuwaje. Eti mimi nishike tuwe kata.
Shika hii. Mkiambiwa msome mnakataa. Matokeo yake mwisho wa siku watoto wadogo wanatuma watu wenye ndevu zenu. Mimi ningekuwa wewe nisingekubali. Ningekuwa wewe unatumwa na mtoto mdogo.
Sasa mchizi ni wewe mwenyewe unafanyaje hapa?
Mimi ningekuwa wewe nisingekubali.
Hem, sogea nipe mimi. Ah.
We na kule. We na kule.
Wewe usinitume, yule ndo anatutuma. Kuwa mpole.
Oh mwanangu ukakua. Mwanangu ukakua.
Brother, njoo njoo nini wewe? Sasa tunemia hivi. Hapo wewe nikikuimbia ina sound vipi? Shika jembe.
Kisa kuimba hivyo ndio umekasirika?
Shika hivi wewe.
Si nyimbo za Kizalamu hizo.
Ah, utajua mwenyewe. Shika panga.
Sipendi.
Uko kazini acha upuuzi.
Haya basi.
Ndio interview zenyewe tunaanza nje hizi.
Haya sasa.
Nyie mjeni.
Bosi katuita. Tutakuwa tupate kazi. Kasha wewe unataka kujipa makazi ya bure, kashasema basi twende.
Twende bwana, usinipelekeshe. Ndio bosi. Kama unavyoona pale tumefyeka fyeka nini, tumetoa toa hadi mizizi. Kwa hiyo hata ukienda kwa mama yako huko tujue unatupendelea vipi. Unajua
Tena usimwambie vitu ambavyo havina uzito. Umeona tulichokifanya hapa? Tunapiga mara nne yake. Yaani hapa tumefanya kwa low key.
Tumefanya kwa hatua ndogo. Ina maana tukipita tunafanya vitu vikubwa zaidi ya hapa.
Mwambie mama yako kwamba kuna vijana wawili, kwa sababu interview ya kwanza tusha pass. Ina maana ni uhakika. Ya, unasemaje?
Sawa. Mnajua kucheza?
Ndio, Sisi tulikuwa ni madisco joka.
Kucheza tu. Yes. Ukisikia dansi mia mia ndo sisi hao.
Sisi. Diamond aliimba Otimbi na Timbilion. Huyu ni Otimbi, mimi na Timbilion.
Usimuibie siri, vitu hivyo vya siri. Diamond kwa nini hajataka tutokee kwenye video yake? Siri. Kwa hiyo kuhusu masuala ya kucheza hivyo sisi tuko official.
Mchezeni nione.
Sasa hapa kwenye kucheza tumpe miuno ya buibui.
Kwa nini tusimpe tu ile ya snake? Au wewe kama vipi piga buibui mimi nipige ya snake.
Hali imeisha hilo.
Ya buibui hiyo sasa boss. Ya buibui hii inaielezea hapa, hii inapigwa maeneo ya jango. Tanzania ndio imepatikana hii miuno, inaitwa buibui style. Asa achana na hiyo. Hiyo ya buibui achana naye. Kuna hii hapa ya snake.
Yaani hii ya snake anaconda. Ukimsikia na kelele Drake ndio hii.
Hii.
Aliomba Drake tulimnyima hii. Hii aliomba Drake.
Unasemaje boss?
Na hii sasa nakupa ya nyongeza, hata ukienda kwa mama mpendelee. Hii inaitwa mjegeja. Kumpwa. Kumpwa.
Kumpa. Ataiba bwana, ataiba.
Naogopa.
Umeiona hiyo? Nimepiga na jinsi niko bombe. Alafu sasa hivyo vitu sijui nimekuonea wivu umenizidi kete.
Utupendelee kwenda sasa. Maana tumechoka. Atupe result. Nini kinaendelea?
Sikiliza, tumpe la mwisho lile la nini ile? Aja, aja, lile la nyoka lile. Aja.
Mimi nakuimbia wewe mpe.
Aja.
Hilo baya ili kum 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 kum.
Leo kuna dansi hapa. Nyewe kaka, samahani nini? Anayefuata aingie. Asma mdogo wangu, twende.
Samahani.
Bila samahani.
Huyu mdogo wako?
Mdogo wangu. Nilikuja naye, nilikuja kwenye interview. Kwa hiyo ikabidi nimwache hapo kwa sababu niona mtoto hawezi kuingia humo ndani.
Ina maana huyu ahusiki na chochote humu ndani?
Ahusiki kaka, nimekuja naye kwenye interview. Na nyinyi pia kwenye interview. Au
Hebu dada acha masiara. Bwana huyo usiki huyu. Si mimi una wote tulompatia hapa tumeazilika katuvua nguo. Wewe mtoto wewe.
Ngoja kwanza. Brother, nimesikia ndio chenyewe kwamba husiki humu ndani ama ni vipi?
Sisi katuambia kwamba yeye ni mtoto wa bosi.
We Asma, Asma umekuwa tapeli kiasi hicho. Unawadanganya wenzio mtoto wa bosi. Na nyinyi mkaamini kabisa kweli. Haya, poleni, ingieni kwenye interview. Kwa elini.
Mtoto katuwasilisha, mtoto katuwasilisha, katuvua nguo zamani.
Hatuna babani, hatuna